Huku taifa la Kenya likiadhimisha sikukuu ya mashujaa, tumefunga safari hadi wadi ya Oldonyiro ili kukuletea hadithi ya shujaa wa eneo hilo. Binti huyu unayeona hapa ni mwendeshaji bodaboda na juu ya hiyo ni fundi wa pikipiki pia.
Kwa tunajua watoto wasomangi, kwanza especially wasichana wasomangi.
So I think with those few remarks, Governor, I will come back to my job ya MC and
Sasa sisi tumebahatika kusoma. Hao wadogo wetu pia walikuwa wanang'ang'aniwa tu na mama, ni ile tu. Kuna mahali ilifika wanakosa school fees, wanakosa chakula, tulikuwa tunalala njaa.
Thank you.
Unakuta tunaruka kitu kama lunch, unakula supper pekee.
Hamjamboni. The guest today, Chancellor Waso,
Sometimes tunashinda siku mzima bila kukula. Yeah, mpaka ikafika to a point nikaona afadhali niende hii story.
Isiolo County Government, Marsabit County Government officials represented here, the Ministry of Youth Affairs, Arts and Sports, Catholic Research Service, Relief Service representative, Safaricom Foundation.
Nilianza na boda boda riding kwanza. Ndio Nawiri wakakuja na hiyo mambo ya skill ya nini ya motorbike repair. So at first nilikuwa naona ikiwa ni kazi ngumu, ni kazi ya wanaume. Kwa sababu kwetu tumezoea wanaume wanasemanga ni kitu inasemekananga wanawake hawezi fanya kazi ya wanaume, si ndio?
Good morning. Pia wananchi wote wa Isiolo, hamjamboni, ambao wamekuja na Marsabit.
Lakini mimi nilionelea nifanye. Juu niliona hiyo ndo kazi na ambayo inaweza nipea pesa kwa haraka, inaweza nisaidia kulisha familia yetu.
Today is a great day because Safaricom Foundation has decided to come
Na mimi ni mama wa mtoto mmoja.
Ni safari inayosema imekuwa na changamoto chungu mzima.
county government of Isiolo and the Safaricom Foundation to try the best to ensure that the vulnerable people, those that really need this help, get the help, and probably with time, I will see the changes because the youth will get employed, and then we can have maybe more and more people engaging in activities that benefit the county, because at the end of the day, we want the county to become better.
Unakuta hakuna mwanaume angetaka nimbebe. Juu wanasema mwanamke hawezi kuendesha, mwanamke anaweza kuangusha. Halafu kwetu kuna milima, mwanamke hawezi endesha pikipiki kwa milima, si ndio? Sasa nikaanza kuendesha wasichana young young kama mimi, nawatoa nyumbani nikiwapeleka sokoni, nawatoa sokoni nikiwarudisha nyumbani, nabeba mizigo. Sasa hivyo tu polepole wakaanza kupata courage na mimi, yani wakaanza kurudi kuniamini, kuniamini, kuniamini. Nikaanza kubeba wamama, nikabeba wazee, but for me siwezi beba morans kwetu.
That's it. I'd like to welcome all of you to Isiolo and have a good afternoon.
Siwezi beba moran kwa sababu utakuta kuna hii mambo ya morans, mtu anaweza kupeleka kwa kichaka, kwambie eti naishi kichaka, uende huko akurape, akunyang'anye pikipiki na pikipiki si yako, unaona?
Thank you. Oh, poleni, I
Sasa mimi siwezi fanya kazi ya kuendesha morans.
My name is Peter Njuguna, Assistant County Commissioner, Isiolo Sub-County.
Hiyo ndio kitu najua, siwezi fanya kazi ya kuendesha morans.
Thank you.
Naendeshanga tu wazee, wamama, vijana au wa kijiji hapo karibu. Naweza beba mtu kutoka soko mpaka kijiji hapo, lakini siwezi enda kichaka na morans hivyo tu. Lakini hao mama na hao wengine nitawabeba huko manyata manyata.
Mwisho akisisitiza kuwa yeye ni shujaa wa kupigiwa mfano.
Wameonelea ni vizuri kubebwa na msichana kwa sababu msichana ako so keen na kazi yenye anafanya, unaona? Unakuta mwanaume anakubeba na pikipiki lakini anakukimbiza mbio. Unakuta mwanamke anaumia mgongo, then anaweza kuangusha, wako so careless sana. Na mwanamke ako so keen na kazi yake yenye anafanya. So nikaanza hiyo mambo na kuunda pikipiki mimi mwenyewe, naletewa zingine na wengine nawaundia. Mpaka sasa hao morans ambao walikuwa wananiona mimi siwezi fanya kitu ya wanaume. Sasa hizi ni wao ndo wameleta, mimi nawaundia perfect. Sasa wameona juu unakuta wao wanapeleka kwa fundi mwingine, baada ya wiki moja pikipiki imelala, si unaona? Na mimi nikiwaundia nawaundia perfect. Yeah. Na kwa hao wasichana wengine mimi nawaomba, yani ni kitu nawaambia, mtu asilose hope na hii maisha. Hakuna kazi ya mwanaume. Kila mtu anaweza fanya. Hata hiyo kazi ya mjengo unasemanga ni ngumu. Mimi najua na niko na hakika kuwa mwanamke pia anaweza fanya hiyo kazi ya mjengo. Unaweza kuta kuna fundi mkubwa ambaye ni wa mjengo na ni mwanamke. Hivyo ndo ningewaambia, ningewaomba tu mtu asilose hope. Hata kama umepata mimba ukazaa mtoto, unalea peke yako kama mimi, juu pia mimi nalea mtoto wangu peke yangu na bado nalea siblings wetu. Usi lose hope.
Langu jina ni Wajombe Kamachu.